Oh yes, kwa majina naitwa Daz Jona Didas au mkurugenzi wa Didas TV kutoka Buffalo, New York, upande wa US. So au pia ukiniita Maforshadi utakuwa hujakosea sana. Nimefurahi sana kwa siku ya leo kupata nafasi ya kuzungumza na wana Canada kwa sababu naelewa media hii inatokea Canada. Asante sana kwa mwaliko. Ni tabia gani ambazo upendagi katika maisha yako? Ya, kuhusiana na swala la tabia, tabia ni nyingi sana ambazo maybe waga sifagilii, lakini pia sio rahisi kumbadilisha mtu ambaye ana hali fulani akufanane wewe. Nijiongelea mimi binafsi, mimi waga sio mbea mbea, yaani siri za watu kuzizungumza kiolela ovyo ovyo. Kwa hiyo tabia kama hiyo ambayo mimi sina, siwezi nikapenda mtu mwingine awe nayo, ya kuzungumza zungumza bila mpango, yaani uonekane unapenda sifa sana bila mpangilio. Maybe hiyo ni tabia mojawapo ambayo waga sifagilii kabisa kabisa yani. Unapanga kufanya nini katika siku zijazo katika kazi yako ya utangazaji? Yes, kazi hii ya utangazaji nimeanza kitambo sana, ila mipango ni mingi kwa sababu ya tunahitaji kupiga hatua, tunahitaji jamii ijivunie vitu vyao na si tukue kama ambao walianzaga bado wachanga mpaka sasa hivi zimekuwa media kubwa za kimataifa nazungumzia. Tutolee mifano CNN walianza kitambo sana, yani walianza wachanga, ila sasa hivi ni media kubwa inategemewa Marekani na international. Kwa hiyo mimi mipango yangu ni kwamba kwanza siwezi ni mipango yangu haiwezi ikaonekana kama jamii haijanikubali na kufuatilia ninachokifanya. Hicho kipo hivyo. Kwanza na nitaomba sana jamii iamini vitu vyetu, iamini vya kwetu, itupe support kwa sababu nguvu hiyo wanayo, watunge mkono, wafuatilie kazi zetu, alafu kile ambacho ninachokiplani, ninachokipanga kitafikia mwafaka. Napanga niwe media kubwa, nipige hatua kitasnia ya habari, watu walishwe elimu kupitia kazi ninayoifanya, waelimike, wapate taarifa kwa wakati, kwa usahihi. So mipango ni mingi sana, sio rahisi kuishare yote, lakini support ya wadau, ya jamii, ya familia ndio inaweza ikasababisha zile plani, ile mipango kukamilika. Nijibu kwa ufupi hivyo. Unadhani ni muhimu kiasi gani kuwa na uhusiano mzuri na wasikilizaji wako? Yes, uhusiano mzuri na wasikilizaji ni muhimu zaidi kwa sababu hichi tunachokifanya ni kwa sababu yao, kwa sababu ya jamii, kwa sababu ya wasikilizaji na watazamaji. Hichi tunachokifanya ni kwa sababu ya wasikilizaji na watazamaji, kwa maana kwamba tunahitaji nguvu yao ili vitu vyetu visimame na viendelee kupiga hatua. Kwa uhusiano mzuri ni muhimu sana, na ndio maana ukiwa unanifuatilia mwanzo mwisho, au wadau au wanajamii ambao wanafuatilia Didas TV, haijawahi kutoa taarifa za uongo hata siku moja. Huo kwanza ni uhusiano mzuri wa kijamii na chombo cha habari. Kwa sababu gani? Ukitoa taarifa ambayo haina ukweli, ikiwa labda ya vifo, je, unahisi watu wangapi ambao wakipata hiyo taarifa wataumia kwa wakati huo? Unahisi hiyo taarifa itaathiri watu wangapi? Kwa hiyo sasa, uhusiano mzuri na jamii ni muhimu kwa maana kwamba unahitaji kuwalisha kitu ambacho kina ukweli na usahihi. Pia unahitaji pia kufanya nao kazi, kwa sababu kufanya nao kazi kwa nini? Kwenye jamii kuna talent tofauti tofauti. Kwenye jamii kuna vipaji vingi kama nilivyosema. Kwenye jamii kuna mambo mengi. Kuna watu wanahitaji kuja kuelimisha jamii kupitia chombo cha habari. Kwa uhusiano mzuri, unavyoalika watu, wanavyopokea mwaliko, wanakuja kufanya kipindi kwenye kipindi chako. Huo ni uhusiano ambao unahitajika sana kati ya chombo cha habari na jamii inayomzunguka.
Hao ambao wanalishwa na wanaofuatilia kile tunachokifanya. Kwa hiyo jamii wanatakiwa tuunge mkono pakubwa sana, watupe masikio na macho yao, watufuatilie kazi tunazozifanya, wazisapoti. Huo utakuwa ni uhusiano mzuri sana ambao tunahitaji kwao wenyewe kutupa. So mambo kama haya. Kwa nini uliamuaga kuwa mtangazaji usifanye kazi za vipaji vingine? Ya mimi pointi kuu ambayo kwa nini nilifunguaga media na nikawa mtangazaji, japokuwa sometimes comment waga nazipitia, naelewa hilo. Ni mambo ya kawaida sana. Alafu kwenye hatua zote za upambanaji ni mambo ambayo kila mtu anayapitia. Nenda kwenye pointi. Kwa nini nilifungua media? Kwa sababu nilianza kitambo na miaka 3 nafanya hii kazi. Ukiangalia kipindi nilianzaga kulikuwa kuna media ambazo zinafanya kazi ya kuelimisha, kufurahisha, kuburudisha, kwa sababu kutoa taarifa ama habari, kwa sababu ndo kazi ya media. Sasa nikaona kwamba kwenye jamii yetu hivyo vitu havipo. Pia tuna jamii ambayo ina matukio mengi, ina vitu vingi, watu wanahitaji kupata elimu, kupata taarifa. Sasa hizo taarifa wanazipataje? Yaani mpaka tusubirie kwamba media kubwa ambazo zimepiga hatua waje watoe taarifa. Kuna wengine lugha bado ni changamoto, Kiingereza, Kifaransa hawakifahamu. Naelewa hapo Canada asilimia kubwa wengi wanaongea Kifaransa, lakini kuna wale hawakifahamu. Sasa yule anapataje hiyo taarifa kwamba maeneo fulani ama sehemu fulani kumetokea msiba au kumetokea tukio, mambo kama hayo. Sasa basi nikafunguaga media kwa maana kwamba inamfanyia wepesi yule mtu asiyejua kwanza ile lugha, anayefahamu labda Kiswahili, Kibembe labda lugha yake ya asili, Kifuleo ama Kirundi, kupata taarifa kwa wakati. Kwa sababu gani? Ndio lugha anayoifahamu. Maybe tuna familia wengi wazee hawafahamu hizo lugha, hilo lipo wazi. Kwa hiyo main point, nimefungua media kwa ajili ya jamii, jamii wapate taarifa, wapate haki ya msingi ya kidunia kama jamii nyingine ambazo zinapata update. Tuna talent nyingi zinahitaji kusapotiwa, tuna mambo mengi yanahitaji kuungwa mkono. Yaani changamoto nyingi za jamii zinahitaji pia zifikie walengwa kwa taarifa. Kwa hiyo ni lengo kubwa sana la mimi kufanya au kufungua media. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kilisababisha nifungue media kwa ajili ya jamii, na ndio maana kila siku waga nalilia jamii yangu kwamba watu sapoti ili jambo sitobaki kuliacha nyuma, watu waendelee kutusapoti kwa sababu tunachokifanya ndio watu wengine wanakifanya pia. Kwa hiyo tupo kwenye njia zile zile, watu sapoti, watu sapoti. Ni michezo gani maarufu nchini Marekani unayopenda kufuatilia? So kwa swali umesema michezo inayopenda kufuatilia nchini Marekani. Kwa Marekani hapana. Labda ungeniulizia duniani, kwa sababu mimi napenda soka au kwa Kiingereza kingine cha kwetu football. Au napenda mchezo wa soka sana, na timu yangu pendwa ni Manchester City ambayo inapatikana UK pale Uingereza. So ni timu ambayo waga naikubali, nilipenda kitambo sana. Kitambo sana, mimi ni fans wa Manchester City kabisa. Ni timu yangu pendwa ambao waga naifuatilia. Tu upande wa Afrika pia napenda timu inayotokea Kongo pale TP Mazembe. Mazembe ni timu ambazo nazikubali. Kwa hiyo napenda sana soka, football. Napenda sana football, ni mchezo ambao nafuatilia. Ila kwa Marekani hapana, kwa Marekani hapana. Hakuna mchezo naofagilia sana. Yaani soka ndo mchezo wangu kabisa yani. Ni wasanii gani wa USA unawaona wana nyimbo za kushawishi? Kwa upande wa nyimbo za kushawishi, kila msanii ana uwezo huo wa kuimba nyimbo za kushawishi. Kwa sababu kwenye kushawishi kuko vipi? Kama hata msanii ameimba nyimbo ya mahaba, ya mapenzi na mambo kama, kuna ulimwengu fulani wa kimahaba pia amewashawishi, amewafungua macho kwa kitu fulani. Kwa hiyo kila msanii ana uwezo huo wa kuimba nyimbo za kushawishi kwa sababu ndo kazi wanazozifanya.
Yeah, na zinaonekana kwenye jamii. Kwa hiyo tuna vipaji vikubwa sana vinahitaji kuungwa mkono, kusapotiwa. Tuna vipaji vikubwa sana kwenye jamii yetu. Tuna wasanii ambao wapo full package, wanafanya kazi nzuri, wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kikubwa, tuendelee kuwasapoti media hivi, tuwasapoti wadau, mashabiki waendelee kusapoti talent za nyumbani. Basi jamii yetu tuko full package pia, engo zote tuna uwezo, engo zote tuna uwezo. Yeah. Je, kuna mada maalum unazozungumzia mara kwa mara na vijana? Yes, upande wa mada ni nyingi, kama kijana, kama freelancer au mtangazaji au presenter ambaye nina ushawishi fulani kwa upande fulani, waga mara kwa mara, waga zaidi sana hapa Marekani, vijana waga tunazungumzia kuhusiana na tabia tu ya nchi, tabia, miamko ya ujanani. Nikisema hivyo utakuwa unanielewa. Kuna hali fulani zaidi sana hizi nchi za huku ambazo wanaziishi tofauti na nyumbani. Kwa hiyo tabia ambazo tulikuwa tunaziishi nyumbani, tukija huku ni ukiziishi unaingia kwenye matatizo makubwa sana, kuja kwenda jela au kupata kesi ambazo hazina msingi, unarudishwa Afrika. Sasa hivyo waga tunazungumza na vijana asilimia kubwa kubadilika kitabia, kuachana na tabia ambazo hazipendezi kama ulevi ambao hauna mpangilio. Ndio hivyo mambo ya ubakaji yameshamiri zaidi sana upande wa hapa Marekani, upande wa vijana. Kwa kujiepusha na hali ambazo hazistahili, ambazo sio tabia nzuri kwa jamii, kwa ajili ya kulinda ile credit yako, kulinda usalama wako, kwa ajili ya hali ya nchi. Yaani kimbia sana sheria, ogopa sana sheria. Yes, mambo kama hayo. Unawashauri vijana vipi kuhusu masuala ya afya ya akili? Ya upande wa afya ya akili, inatuomba wote tushauriane. Nadhani afya ama akili inaendana na tabia yako. Ukishajijengea tabia fulani kama nilivyotoka kuzungumza hapo, inakujengea akili yako pia kufuata ile tabia ambayo umejijengea. Ukiwa mlevi, akili itafata muondoko ule ule. Utakuwa unaongea nonsense, so utakuwa unafanya vitu ambavyo havieleweki, havina kichwa wala miguu. Kwa hiyo ni kwanza tuepukane na tabia ambazo sio nzuri, alafu tukiishi kwenye misingi mizuri, akili pia itafata ile tabia ambayo tumejijengea. Kwa hiyo labda ndio ushauri kwa ufupi sana. Tuachane na tabia ambazo hazipendezi hata kwenye macho ya Mwenyezi Mungu, tufate tabia nzuri ambazo tunasema hizi hapa kisheria tuko sahihi na hizi hapa hata zinampendeza Mwenyezi Mungu. Pia akili yetu itafata muondoko wa hali ambayo tumejijengea kuishi. Je, umeshawahi kusubscribe channel yetu ya Afro 2 na unawaambiaje wale ambao hawaja subscribe? Oh, yes, mimi ni shabiki wenu namba moja. Yeah. Pia nafuatiliaga kazi zenu kwa sababu pia najifunza kupitia vipindi vyenu pia. Hiyo ni niongee Kifaransa, hiyo ni ideology ambayo mimi waga naishi nayo. Najifunza kupitia mtu mwingine. Na uwezo ukajifunza kupitia mtu mwingine kama ufuatilie kazi zake. Na ili ufuatilie kazi zake unatakiwa wa follow, subscribe pia. So kwa kifupi niombe wadau, mashabiki wanaofuatilia Didas TV, wanafamilia wa Didas TV pia waje huku wa subscribe Afro nini? Afro Voice. Waje wakasubscribe Afro Voice kwa sababu vipindi ni vya kwetu, TV ni za kwetu, ndio maana waga na kazia zaidi. Wazidi kusapoti vitu vya nyumbani, wazidi kusapoti vitu vya nyumbani. Tunafanya kazi nzuri. Afro Voice inafanya kazi nzuri kutokea Canada, inafanya kazi nzuri. Kikubwa ni kusapoti, kikubwa ni kusubscribe, kikubwa ni kulike, kucomment. Basi maendeleo ya kwetu wote ni maendeleo ya jamii wote. Yeah. So ndio hivyo, Asante kwa mwaliko tena, nishukuru kwa muda wenu, kwa kunitazama kwa jicho la tatu, kwa ajili ya kuja kufunguka mawili matatu kuhusiana na mambo kadha wa kadha ya mimi binafsi na ya kijamii. Asante sana. Yo guys, fuatilia Afro Voice, subscribe Afro Voice. See you next time. Thank you guys.